Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, ulimleta Mheshimiwa Godbless Lema aje athibitishe kwenye kamati kwamba anao ushahidi wa kutosha kwamba bunge hili ni dhaifu. Shahidi huyu neno shahidi linatumia kwa ajili ya wabunge wanaokuja kwenye kamati. Shahidi huyu alipofika kwetu alithibitisha, alisema kwamba na yeye bado anaamini kwamba bunge ni dhaifu, kwa hiyo anakiri kwamba alifanya kosa hilo na alithibitisha kwamba na bado anang'ang'ania kwamba ni kosa hilo. Sisi katika kamati ya maadili tuko pale kwa ajili ya kutumia kanuni kusahihishana wabunge kwa wabunge ambao umewaleta wewe kwenye kamati yetu. Lakini huyu Mheshimiwa Lema ambaye ni shahidi wa mwisho kwa swala hili, alipokuja kwetu hakuonyesha hata kidogo kujutia kosa alilolifanya. Alithibitisha kwamba amelifanya na akatuambia tulipompa nafasi ya mwisho aseme, akasema moja, nawaombeni kabisa kabisa msinihurumie. Narudia, tulipompa ruhusa aseme chochote kwamba sisi tunataka kumtia kwenye hatia kwa sababu amevunja kanuni kwa kulidhalilisha bunge kwamba halifanyi kazi, nasema bunge hili ni dhaifu. Akasema naiomba kamati hii isinionee huruma na wala isinipe msamaha. Sasa sisi tulibaki na jambo la kushangaa sana, Mheshimiwa Lema, tulipotaka unamwambia hakimu, we hakimu usinihurumie mimi na wala usinisamehe, we hukumu. Imetupa tabu sana. Tukafikiria mambo makosa ya nyuma ya Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema huyu alipoitwa mara ya kwanza akakosa jingine la kudharau bunge kule Dar es Salaam, alisema naomba nikatafute wakili, na alipokuja alipopewa fursa hiyo hakurudi tena. Kwa hiyo jana alipokuja alikuwa na wazo hilo kwamba naomba mnisamehe nikatafute wakili, lakini tulipomwambia bwana wewe unaweza kujitetea, akaongea mambo mengi sana ya kujitetea, lakini sio kujitetea ili asamehewe, ya kusema mambo mabaya kuhusu bunge na kwamba ili bunge kweli halina uwezo na uwezo wa spika si. Alisema maneno mengi kwenye kamati ile na akatuma salamu tukwambie Mheshimiwa Spika kwamba unavyoendesha bunge sio vizuri, na tumwambia aeleze, hasemi lolote la maana, akijaribu tu kusema kwamba mimi nathibitisha kwamba bunge hili ni dhaifu. Kamati ilimtia hatiani kwa adhabu ambayo Azimio limeomba, na mimi Mheshimiwa Spika naunga mkono adhabu hii ya mikutano mitatu.
Subscribe MCL Digital.